Kuna maeneo, chief, kwenye ndoa upendo huwa unafeli. Ule upendo wa kusema upendo wa agape mwachie Mungu, mwanadamu kuna maeneo tunachemka. Yaani kuna maeneo unasema namsamee kwa sababu nitawasumbua watoto. Yaani kikombe cha upendo kiko hapa, akifurukuti tena. Naweza kumpiga tukio huyu, ule upendo wote ukayayuka. Lakini sema nikirudi kwetu Rombo, da, shaka inatabaki vipi? Kwa kinachoamua hapo ni understanding. Na ndio changamoto kubwa kwenye ndoa nyingi. Wanadhani zile zile feelings za kusema wow, my dad, my mpenzi zitaendelea miaka yote 10. Kuna wakati yani hizo zinakuwa hazipo. Zinakuwa hazipo. Yaani kuna wakati natoka kazini, I don't miss hivyo. Lakini nasema, hey, wiki nzima hii sijaonyesha tukio lolote la upendo. So hapo ninajibishana understanding, not feelings. Please watu wanielewe hapo. Tunaingia kwenye mapenzi kwa upendo, ila tunaendesha mapenzi kwa ufahamu. Yaani kuna wakati unaweza usijisikie kumpigia magoti mmeo. Lakini kitu sahihi unachotakiwa kukifanya ni kumpigia magoti.